11 dakika tayari, time ya saa 11 kwa saa za Afrika ya Mashariki, pia time kahi. Hebu tuanze kupiga story pia kwa dakika hii. Kwanza tufahamiane, unaitwa nani ndugu yangu?
Asante sana.
Yes.
Naitwa Kapondo Mandevu, ni mwigizaji na mchekeshaji kutokea Sumbawanga, na pia nimeambatana na kundi langu hapa, anaitwa, naomba ajitambulishe mwenyewe, sije kuwa na uroho.
Okay. Okay.
Hebu tunaitwa nani jina la kazi tafadhali?
Asante sana. Naitwa Ngekewa, lakini pia jina langu halisi ni Joyce Joseph Sichilima. Ni msanii wa filamu.
Okay.
Asante.
Sawa. Pengine Mandevu, umejitambulisha vizuri kabisa kwamba uigizaji na kuchekesha hivi ni vitu vitu tofauti au ni kitu kile kile?
Hivi ni vitu viwili tofauti. Unajua kuna ucheshi na uigizaji. Kwa hiyo ucheshi ndio kuchekesha.
Oh. Ah, okay. Kwa maana hiyo vyote tunapiga tu in one inaitwa hiyo.
Vyote vinapigwa hivyo ndo.
Okay, sawa. Sasa dada yetu Ngekewa, na wewe ndio unachekesha na kuigiza au umebase kwenye swala zima la kuigiza?
Unajua msanii hachagui afanye nini.
Yes.
Msanii anafanya kitu chochote ili kuwasilisha mawazo, alete maana.
Okay. Okay, sawa. Basi tuanze moja kwa moja Mandevu. Mimi nataka tufahamu kwanza historia yako pia harakati zako zilipoanzia hadi ukatokea sasa hivi hadi tumekufahamu kwenye masuala mazima pia ya uigizaji au tasnia ya filamu kiujumla. Tuanzie ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi ulipo?
Hii michezo ya uigizaji na uchekeshaji sana sana ilianzia shuleni. Yaani mtu anakuambia, "Mwanangu, unapoongea hivi unachekesha, unapotembea unachekesha." Yaani kila moment unaoifanya yeye anaamini kuwa unamchekesha. Sasa kuja kuichukulia serious, imekuja kuichukulia serious baada ya kufika chuo kikuu. Kwa hiyo chuo kikuu anachukua kama MC, anasema MC ambaye tunamtaka leo inabidi awe na element za comedian. Kwa ana point kabisa Kapondo Mandevu afanye hiyo kazi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndo safari yangu ilianzia hapo I think.
Na Ngekewa ulimuona wapi?
Ngekewa nimemwona kwenye kundi moja la Kapeto Media Film baada ya kuona sasa, kwa sababu saa hizi kuna series yetu ambayo inaendelea
Mm. Nimeiona.
inaitwa Dalali Tapeli.
Eh, ndio.
Sasa tulikuwa tunatafuta watu ambao wanabidi watapeliwe.
Ah, ukaona amekaa kutapela tapela fulani hivi.
Sasa nikaona mtoto mzuri huyu akitapeliwa itafikisha ujumbe mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi janga kubwa linalotukumba kwa sasa kwenye jamii yetu ni utapeli.
Eh. Mm.
Utapeli, unakuta mtu anaweza kutapeli kwa namna yote ile.
Mm.
Unajikuta umetapeliwa, yani unajikuta umemwamini mtu ghafla tu ana utapeli, mwisho wa siku anapotezea malengo of course.
Na kwa nini imekuwa kwa Ngekewa na sio kwa mtu mwingine?
Wapo wengi lakini nikiwa naye ni miongoni.
Au ndio zile changamoto ambazo tunazungumzia kwamba maana kuna vitu moja sio piga naye interview akaniambia bwana, kwenye masuala pia ya uigizaji yani kuna vipengele vya kuwekwa.
Yeah.
Yani kama ujawa mashallah wewe sehemu fulani ya kuonekana mara kwa mara.
Of course kwenye sanaa ya uigizaji kuna uongozi ambao unashughulika na tunaita cast manager.
Yes.
Kwa cast manager ndo anatumika kusort out wale macast ambao wanaweza kufit kwenye scene fulani.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo naamini tulipotulia tukawaza, basi Kapeto akasema Ngekewa akikaa hapa itakaa pambe sana.
Okay.
Yeah.
Na imekuwa kitu kizuri sana. Okay, msikilizaji, wewe endelea kuchora SMS yako pia kama kuna lolote unasikiliza hapa 061559265656 06155926 56 ili mwisho wa siku tutapiga maswali mawili matatu pia tuone kwa kile ambacho naendelea pia kukifanya pia.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nazungumza naye anafanya harakati pia za mziki kule Mpanda.
Yeah.
Akaniambia bwana, kuliko kufanya mziki bwana, mziki unachukua muda mrefu sana kuweza kutoboa, lakini masuala ya uigizaji kama ni rahisi kutoboa kuliko mziki. Wewe sasa unaionaje Kapondo?
Ipo hivi swala la uigizaji bwana, wengi waigizaji sasa hivi wana promote sana kazi zao kwenye digital platform.
Mm. Mm.
Digital platform. Naamini sinema imehamia kwa sasa kwenye YouTube.
Yes.
Na ndio maana unakuta namba nyingi za waigizaji zinakimbia sana kuliko za wanamuziki.
Mm.
Unaona? Kwa sasa wengi wasanii waigizaji, wachekeshaji wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye YouTube. Naamini wamewekeza nguvu sana kwenye YouTube, ndio maana unakuta sanaa ya uigizaji inakimbia kuliko, yaani ni rahisi kutoka, ni rahisi mtu kuona kuliko muziki.
Lakini pia Kapondo ukiangalia uigizaji Sumbawanga na mziki Sumbawanga ni kama mziki ndio unaonekana kuliko, yaani hata mtu akienda studio nini na nini anaweza akasema naomba mziki wa Hibernation, wa Dabeto, wa nani, kuliko kuweza kuniambia hebu nipe ile filamu ya nani ya Kapondo au sengine au Tapeli nini na nini, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Promo itoshe uigizaji au?
Ipo hivi.
Ni ngumu kwa kwenye station kama hizi, kwa mfano kama Voice FM ambayo inasikika masafa marefu kwa sasa, ni ngumu sana mtu kuja kukuambia kwa mwanangu, naomba nichezee sauti ya Dalali Tapeli nisikie alivyocheza. Lakini ukimuelekeza sasa hivi kusema mwanangu ingia hapo YouTube andika Kapondo Mandevu angalia Dalali Tapeli, inakuwa ni rahisi sana. Kwa mfano kama sasa hivi naona kwenye channel yetu tunakimbiza kidogo, tunaenda taratibu japokuwa sio kivyo. Tukipata support kubwa na tunaweza kufika mbali. Kwa hiyo cha msingi kikubwa, watu wasanii, hata wasanii hao waimbaji hao wawekeze sana nguvu kwenye platform, digital platform. Wakisha kuja kwa mfano kama hapa kwenye platform kubwa hii ya Voice FM, ina imani inawafikia watu wengi sana kwa sasa. Na ndio radio kubwa sana kwa sasa. Kwa sasa
Okay, sawa. Nilikuwa nataka nirudi pia kwa Ngekewa. Ngekewa, sengine kwenye pati yako ambayo umeicheza, sengine kuna changamoto yoyote ambayo uliipata sengine? Ni masuala ya nafasi yako.
Ujue changamoto ni sehemu ya maisha, lakini ni sehemu ya kazi. Na ili uwe bora kwenye kazi lazima kwanza upate changamoto. Na hiyo changamoto unapojaribu kuiperform vizuri ndio inakufikisha kwenye ubora wenyewe halisi. Ni sawa kabisa, changamoto ilikuwepo ndio, ila sio kiivo. Nashukuru Mungu nilimudu.
Ulimudu.
Ndio.
Lakini kuna wadada wenzako pia wanakusikiliza huko mtaani. Wamejaribu jaribu kufika kama sehemu ambayo ulipo, lakini wanashindwa kutokana na changamoto nyingine nyingine.
Mimi naomba niwashauri tu kwamba sanaa ya sasa ni biashara. Sio kama zamani kipindi watu tulikuwa kwenye maarifa ya chini, tulikuwa tunafikiria vitu ambavyo havipo kabisa. Yaani unakuta mzazi, mtoto akimwambia kwamba anataka kuwa msanii wa filamu, mzazi anaona kama huyo mtoto anapoteza muda wake, yaani anaweza akamfanyia maamuzi magumu hata ya kumfukuza nyumbani. Lakini sio hivyo, sanaa ni nzuri sana. Sisi sote tumeshuhudia. Mfano mzuri, niseme tu kwamba Kapeto Media ni watu ambao tumeenda mbali kabisa kwenye masuala ya sanaa.
Sawa.
Nyie pia ni mashuhuda. Kuna mtinange ulikuja wa bodi ya filamu hapa 2023.
Sawa.
Mchakato ulifanyika mkoa, zilichujwa filamu nyingi, lakini Kapeto Media ilipepea. 565 zilichakatwa, zimechujwa zikabaki filamu 205 Afrika Mashariki. Kapeto Media ikawepo ikiwa na filamu ya The Power of God na Deni la Marehemu.
Kuna mdau mmoja pia anatusikiliza sasa hivi, anasema kuna washikaji kwenye kahawa, banda la kahawa, anasikiliza, sauti ni kubwa kweli. Anasema ameuliza hapa jana, anasema kwamba anauliza kwamba unahisi sengine Mandevu aliona una nini kwako hata akakuchukua akakuweka kwenye series kama hiyo.
Ndiyo. Niseme tu kwamba ninatosha, lakini filamu ambayo ilimvutia zaidi kwa sababu hata yeye mwenyewe aliniambia ni My Poverty.
Una nini?
Hii tumeifanya hivi karibuni na ipo YouTube. Ukitaka kuiona unaingia Wafipa KMF unaipata hiyo hapo. Kwa alivyoniona akahisi pia kwa kweli ninatosha kabisa kukidhi nafasi ya vigezo ambavyo anavihitaji yeye. Unajua nini? Ni mtu bora sana, hana tabia za ajabu.
Au unaogopa kwamba sasa wakati tena kuondoka tunaondoka wote wawili tena.
Hapana, ninajivunia pia nafasi niliyopewa kwa sababu sio kitu rahisi, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, yaani ni hatua nyingine.
Ni kitu kikubwa. Mimi nirudi kwako pia Mandevu. Tunaona madalali wanafanya kazi nzuri sana bana mtaani. Unajua ukienda sehemu ambayo hufahamiki kabisa wanakusaidia, au kama hufahamiki lakini ukiwa unahitaji kitu fulani wanakusaidia unakipata. Lakini umekuja na hii dalali tapeli. Yaani sijui ujumbe ulikuwa unamaanisha nini? Tuogope madalali kabisa yani au?
hamna, hakuwa na maana hiyo, lakini tunaamini si kila dalali ni tapeli.
Au kabla hujajibu hilo, labda tupitishe kwenye hiyo episode yako, yani lengo lilikuwa ni nini na inahusu nini, ili kwa ambaye anatusikiliza ingie sasa hivi akafuatilie.
Ambao unatusikiliza sasa hivi Voice FM, unaweza kuingia hapo Kapondo Mandevu YouTube ukaelewa hicho ambacho tunakiongelea kwa sasa ni kipi. Naamini sasa hivi habari ya mjini Sumbawanga hapa na nchi Afrika kwa ujumla. Dalali Tapeli ndo habari ya mjini. Au sana, nashukuru sana.
Ni bonge la movie kali sana hiyo.
Ili wazo bana tuliwaza, of course hiyo ni true story. Ni true story. Kuna dalali moja aishawahi muuziaga mtu kiwanja hapa hapa Sumbawanga.
Hapa hapa Sumbawanga hii.
Aisha muuziaga mtu kiwanja kiangazi, unajua jua la mwezi wa 8 wa 9 ile ya. Sasa kuna sehemu unakuta ni wetland. Nisaidie hapo, wetland ni sehemu gani? Mwana watu.
Sehemu ambayo imekaliwa na maji, si ndio? Sasa ikifika kiangazi panakauka.
Panakauka.
Sasa wenyeji wakawa wanamwambia mwanangu, hapo hapo panakuwaga na maji. Sasa mbona sehemu nzuri sana? Dalali anamwambia unaona, wanataka wakupoteza.
Pamekaa vizuri.
Chukua hii ardhi imekaa poa.
Mm.
Unaona?
Okay.
Chukua, yeah.
Okay, ehe, twende.
Chukua hii ardhi imekaa poa. Kwa mshikaji alipochukua, of course akalipa hela yake. Baada ya muda, ilipofika masika mwezi wa pili, akaona ile sehemu imekaliwa na maji kwa asilimia kubwa. Kumpumbaza mteja wake na kumpoteza kile kiasi ambacho mshikaji au mtu yeyote amekusanya kwa muda mrefu kwa ajili ya kujiwekeza sehemu fulani. Kwa inabidi tutengeneze hilo wazo, na pia kwenye Dalali Tapeli tunajaribu kuonesha utapeli katika nyanja mbalimbali, si za udalali tu, katika nyanja mbalimbali ambazo zinagusa jamii kwa ujumla.
Mm. Mhm.
Dalali daima ni mtu ambaye anaongezaga faida mara mbili kwenye kitu ambacho anakiuza.
Anafanya.
Yeah, yani anapenda kula faida katikati. Sasa kiuhalisia tu ule ni utapeli. Kiuhalisia ule ni utapeli. Unaweza ukaniuzia nyumba milioni 10, mimi nataka milioni 10 ambaye ni muuzaji, wewe dalali unasema nauza milioni 20.
Mm.
Lakini of course unatafuta faida, lakini ni kazi yako, lakini kuweka hata milioni 2 inatosha. Sasa unakuta madalali wengine wanazidi sasa. Sasa inabidi tuwaelekeze jamii sasa kuwa jamani, tubadilike ili twende na uhalisia ambao tupo nao. Tusipende kukomoana.
Okay.
Yeah.
Ziko ngapi?
Episode sasa hivi tuna episode zaidi ya 40, lakini tunazidi kwenda taratibu.
Unazidi kwenda taratibu.
Lakini tunaona support inavyozidi kuwa nzuri, naamini tutafika hadi episode ya 100, 100 na ngapi.
Mm.
Lengo ni kuelezea tu utapeli unaofanyika kwenye jamii yetu.
Wewe makini na madalali eh?
Na madalali ya. Yeah, wawe makini sana, wawe makini sana.
Okay.
Madalali sasa hivi wameingia hadi kwenye mahusiano ujue.
Hadi kwenye mahusiano.
Yeah.
Hata kwa mwezi huu wa pili pia.
Yeah, hiyo ipo hivyo.
Aise.
Unakuta mtu anapata mchumba, anatafuta wazazi wa uongo, anawapeleka kwa wazazi wa kike, anasema ni wazazi wangu. Ule ni udalali of course, ambao ni utapeli. Unaoneshaje familia ambayo sio ya kwako kwa mtu ambaye unampenda, unatamani kuanzisha mahusiano naye, maisha naye.
Okay, kwenye dalali mle, dalali umesema kama mwenyewe.
Yeah, dalali kama mimi mwenyewe na mpambe wangu anaitwa Malonge, huyo ambaye huyo hapa.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Sengine dada yangu hapo kwenye hiyo kazi umesimama kama nani ili tuone.
Mimi humo nimesimama kama mhusika mkuu, yaani nimetapeliwa ukweli kabisa, tena kwenye mazingira ya sintofahamu, huwezi amini mambo yanayoendelea. Mimi nawashauri tu watu ili waweze kupata uhondo zaidi, ni bora waingie moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu Kapondo Mandevu, pale watajionea mambo mengi makubwa. Utapeli sasa hivi ni kitu cha ajabu sana, kinakuja yani kwa muda ambao hutarajii kabisa, yaani jinsi anavyokuingia huwezi kuamini.
Okay.
Unaingia mazingira ambayo unahisi ni rafiki kwako na usalama 100%, lakini kumbe hayo hayo mazingira yanarudi kukusaliti.
Okay, sawa. Hata acha tuende kwanza tupate mapumziko kidogo alafu tutarejea. Baada ya short break tutarudi pia kuja kuzungumza pia mawili matatu pia.
Viongozi hawatii nguvu kuwasapoti wale wasanii ambao wanatamani kufika mbali.
Mm. Kwa maana sasa unaonaje tunaenda nchi ya ahadi?
Ya, tunaenda umoja mmoja tukijitoa kama hivi. Kapondo Mandevu akija akimchukua Ngekewa, akimchukua Malonge, akimchukua nani Kapeto, hivyo umoja umoja tunaenda, naamini tutafika tu umoja.
Maana tunaamini moja moja labda kwenye masuala mzima pia sengine ya mziki ndio tunaamini hivyo, kumbe hata huko pia hey, ni bilingi bilingi bayoyo.
Hivyo hivyo taratibu.
Pengine nikirudi kwa Ngekewa, umegundua kwamba una kipaji cha kuigiza kama hivyo tunakuona unaendelea kufanya vizuri. Yaani sehemu gani sengine ya uhusika ambao unaifurahia sana yani ukipangwa hapo, na sehemu gani ambao uipendi ukikwambia bana simama kwenye uhusika huu?
Asante. Mimi ni kwamba sijawahi kufikiria kwamba kuna sehemu ambayo nikipewa siwezi kuifurahia.
Mm.
Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kama msanii tangu nimeanza sanaa yangu ni muda kidogo, lakini nimejitahidi kukava kila nafasi, kwa sababu ninachoamini sanaa kama sanaa na msanii hapaswi kuchagua sehemu ambayo anapaswa kuwa, ila director wako ndo anatakiwa kujua we unafiti ukiwa wapi. Kwa hiyo lazima ukubaliane na hali. Kama kweli we ni msanii, lazima ukubaliane na director wako, kile anachokupatia ufanye ni kwamba anakuamini. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vizuri zaidi ili kumwaminisha kwamba hakukosea kukuchagua wewe.
Okay, sawa, imekaa vizuri sana hiyo. Sengine mi nimeona pia watu naona sana kwa kwenye SMS pia wengi wanaingia huko pia wana check check pia. Okay, sawa. Haya bwana.
Okay. Haya bana, asante. Okay, SMS tutapita nazo pia, tutazigusagusa kwa vile ambavyo tutakuwa tunapata muda hapo, maana naona okay. Sawa. Kwa maana hiyo kumbe masuala mazima pia ya filamu yenu hii ni hadi YouTube peke yake, kwenye studio library huku hakuna Mandevu.
Hakuna.
Okay, labda wale wa studio wenyewe ndio waingie kule wapakue.
Ni ya ingie kule wapakue ndo waendelee kunufaika nayo.
Okay, labda singine Mandevu tumalize, kama kuna lolote ambalo unaweza kuzungumza kuelekea safari yako ambako unaelekea, kuelekea sengine kazi ambayo mko nayo, labda Ngekewa naye hajasema lolote.
Ya, asante sana. Mi naomba tu mashabiki wazidi kusupport kitu kizuri, naamini mwanzo ni mgumu. Toeni maoni, tuelekezeni wapi tunakosea ili tuboreshe kazi zetu. Tusikae tu pembeni tunabeza vitu ambavyo tunaweza tukashauriana, tukaambizana, ili lengo ni kutufikisha sisi tuwe sehemu ambayo tunatamani kufikia. Na pia kwa msanii yeyote wa kike, wa kiume anayetamani kufanya kazi, bado hii series ni ndefu inaendelea na bado tunahitaji wasanii. Anaweza akatucheki kwa namba 0747 333 114, 0747 333 114. Unaweza ukapiga au ukatuma ujumbe wowote, basi kama mtu atakuwa tayari kucheza, naamini bado nafasi ipo. Pia usisahau kuingia YouTube Kapondo Mandevu, subscribe pale, utazidi kufuatilia kupata kila update ambayo itakuwa inatokea kwenye channel yetu.
Okay, sawa. Sengine Ngekewa, kama una lolote.
Yeah, nina lolote. Napenda sana kuwaambia wadau wetu kwamba Kapeto Media kwa sasa tumeamua tubebe jina la nyumbani kabisa ili kuwawakilisha vizuri. Kwa hiyo wakitaka kututizama wanaingia Wafipa KMF. Yeah, kwa hiyo wasiache kushare, kusubscribe kwa sababu sisi ni wakwao na mtu kwao. Unajua nyumbani ni nyumbani tu, na ukionyesha vizuri nyumbani kwenu unaweza kwenda mbali zaidi kama ndugu zako wakiamua kukubeba. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko pamoja nao, tunawapenda sana mashabiki zetu na tunawaahidi kuwaletea vitu vikubwa zaidi kwa sababu tunaipenda sanaa, maana ni kazi yetu. Sanaa ni biashara.
Okay. Basi imekaa sawa. Kuna mdau mmoja hivi anasema kwamba kwa mwisho wa siku dalali tapeli huko mwishoni kabisa alikufa, alifungwa au ilikuwaje? Huko mwishoni kabisa, mwishoni.
Aendelee kufuatilia mshikaji. Asante sana, endelea kufuatilia tutajua maana.
Huko YouTube kabisa huko.
Yeah.
Basi asante kwa time.
Asante sana.
Asante sana.